Kabla niwapeleke Mashariki ya Kati kuhusiana na mwendelezo wa mashambulizi yaliyofanywa na Iran, naomba niwaambie jambo moja kuhusiana na Bwana Abu Garage. Kwa wale ambao mna magari ambayo yameharibika na mnahitaji kuweza kuyarekebisha, au gari lako rangi imeharibika unahitaji kubadilisha rangi, au gari lako bampa limekatika na unahitaji kuweza kulitengeneza kwa kutumia flybar, au unahitaji kunyosha gari lako, unahitaji kuliweka gari katika design nyingine ya aina yeyote ile. Inawezekana umehangaika kwa mafundi wameshindwa kukutengenezea gari lako, basi lipeleke gari lako kwa Bwana Abu Garage ambaye anapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutengenezea gari lako linarudi katika muonekano mpya kabisa kabisa. Na Bwana Abu Garage anapatikana kwa simu namba 0764043854, anapatikana masaa 24. Mpigie simu sasa ili aweze kutengenezea gari lako, hata kama upo katika mkoa wowote ule, we mpigie simu na mtaongea, mtakubaliana namna ambavyo anaweza akalitengeneza gari hilo. Wengi ambao wametengeneza magari yao kwa Bwana Abu Garage na magari hayo yameonekana ni kama mapya kabisa. Hakika wamekuwa ni mabalozi wazuri wa kuwaambia watu wengine kuhusiana na ubora wa kazi ambazo zinafanywa na Bwana Abu. Jana Irani imefanya mashambulizi makubwa sana kwenye taifa la Israel, mashambulizi ambayo yamepelekea mataifa mbalimbali duniani, viongozi mbalimbali duniani wametoa matamko kuhusiana na mashambulizi hayo ya Irani, huku Israel ikiendelea kutoa vitisho kwamba italipiza kisasi kwa mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na watu wa Irani. Kimsingi, mnachohitaji kukifahamu ni kwamba Irani ilirusha takribani makombora 400 ya ballistic kuelekea kusini na katikati mwa Israel, ambapo mashambulizi yenyewe yaliamliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Khamenei, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa. Taarifa rasmi ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC imesema kwamba shambulio hilo ni jibu la mauaji yaliyofanywa na Israel kwa mwenyekiti wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniyeh, katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah, pamoja na brigedia wa Iran General Abbasi Nilforoushan, kamanda wa IRGC. IRGC ilionya kwamba iwapo Israel itajibu mashambulizi hayo, basi itafuatiwa na mashambulizi mabaya zaidi mfululizo. Sauti za ving'ora zilianza kusikika katika miji yote ya Israel, hasa katika mji mkuu wa Tel Aviv, Ashdodi, Haifa, Beersheba, Jerusalem Magharibi na ukanda wa Gaza baada ya kurushwa kwa roketi kutoka Irani kuelekea kule Israel. Israel baadaye ikafunga anga yake wakati shambulio hili la kulipiza kisasi la Iran. Iraq na Jordan pia zilifunga anga zao kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya habari. Na wimbi la pili la mashambulizi ya makombora ya Iran dhidi ya Israel lilifuatia lile la kwanza, ambapo napo palisababisha makombora mbalimbali kurushwa katika eneo hilo. Watu wawili baadaye walijeruhiwa na vilipuzi kutoka kule Tel Aviv kufuatia shambulio la makombora, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na madaktari wa Israel. Lakini baadaye Iran ilieleza kwamba asilimia 80 ya makombora katika shambulio la kwanza la wimbi yaliyolenga shabaha zao, likinukuu vyanzo mbalimbali kwamba asilimia 80 ya makombora yalilenga shabaha. Makombora ya Iran pia yalishambulia maeneo ambapo kuna gesi katika eneo la Ashkelon nchini Israel. Lakini pia tukaona baadaye zikaanza kutolewa matamko mbalimbali ambayo yametolewa na viongozi duniani. Kabla niwaambie matamko yaliyotolewa na viongozi mbalimbali duniani kuhusiana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa hiyo jana usiku, lakini pia mpaka majira ya usiku wa manane, ni kwamba Israel yenyewe imetamka kwamba mashambulizi hayo yatakuwa ni mashambulizi ambayo yameichokoza Israel, huku Iran yenyewe ikisema Kwanza mashambulizi hayo ndiyo kwanza hayajaanza, wakayapa jina la True Promise 2, kwamba ni True Promise 2, True Promise True. Yani hii ndiyo jina ambalo wametoa hao watu wa Iran mashambulizi haya ambayo ni mashambulizi yaliyozua hisia na minong'ono kutoka katika kila pembe ya dunia, ambapo walilazimika sasa kutumia muda wao mwingi kuanza kulaani juu ya mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na watu wa pale Iran. Iran yenyewe ilitangaza kwamba haifanyi mashambulizi katika maeneo ya makazi kama ambavyo wanafanya Israel katika maeneo mbalimbali, lakini Israel yenyewe imesema italipiza kisasi pasipo kujua au pasipo kuangalia ni sehemu gani hasa ambayo itafanyika mashambulizi haya. Moja kati ya silaha au vilipuzi ambavyo vilitumika katika mashambulizi hayo ni Shahid-3 ambayo ina uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 2500 ikiwa imebeba vilipuzi ambavyo vina tani zaidi ya moja. Hii ni moja kati ya silaha nyingine kubwa kabisa ambayo imetumiwa na watu wa kule Irani. Lakini pia Irani kama haitoshi, walisema kwamba wao wameamua kufanya mashambulizi haya ikiwa ni sehemu ya kuionyesha Israel pamoja na watu wa Magharibi kwamba wao hawashindi jambo lolote. Mashambulizi ya Iran, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na Iran wenyewe, walisema yamelenga maeneo ambayo ni ya wanajeshi au military base. Walishambulia Nevatim Air Base, Hatzerim Base pamoja na Tel Nof Base, ambazo hizi zote ndizo zilikuwa target za watu wa Iran. Rais wa Marekani Joe Biden aliagiza jeshi la Marekani kutoa msaada kwa vikosi vya ulinzi wa Israel huku kukiwa na mashambulizi huko Iran. Na msemaji wa IDF Admiral Daniel Hagari alisema Israel itajibu shambulio la makombora la Iran. Akasema tuna mipango na tutachukua hatua kwa wakati na mahali ambapo tutachagua. Mgombea urais kupitia chama cha Republican Donald Trump alisema Rais Joe Biden na makamu wa rais Kamala Harris waliongoza wanawaongoza watu duniani kuelekea katika vita ya tatu ya dunia. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Republican Bwana Donald Trump Jr. Lakini baadaye jeshi hili la walinzi wa Kiislamu la Iran likasema kwamba shambulizi hili ambalo limefanywa ni moja tu, kwa sababu watu wa kule Israel wamefanya mambo mengi sana ya kipumbavu. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa ulielezea sababu ya shambulio hilo kama jibu la kisheria, la kimkakati na la haki la mashambulizi hayo. Amri ya kurusha makombora hayo, kama ambavyo nimekuambia, yametolewa na Ayatollah. Shambulio hilo la makombora la Iran lilikuwa ni kubwa na litakuwa na madhara, amesema msemaji wa jeshi la Israel Rear Admiral Daniel Hagari, akikataa kutaja jinsi na lini Israel itajibu, akitaja kwamba hakuna taarifa za majeruhi wa shambulio hilo. Tutawalinda raia wa taifa la Israel. Shambulizi hili litakuwa na matokeo. Tuna mipango na tutafanya kazi mahali na wakati ambapo tutaamua. Hii ni kauli ambayo imetolewa na watu wa kule Israel. Katika kukabiliana na shambulio hilo, Marekani yenyewe ilisaidia Israel kuzuia makombora, huku uharibifu ukiendelea kuonekana katika maeneo mbalimbali mashariki mwa Mediterranean, ambapo wao walisema walidungua makombora kadhaa ya Iran, kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vimetoa taarifa hizo. Ikulu ya White House imesema Rais Joe Biden na makamu Kamala Harris waliitisha kikao cha dharura na kujadiliana namna gani ambavyo wanaweza wakaisaidia Israel kuweza kukabiliana na mashambulizi haya ya mara kwa mara kutoka katika maeneo mbalimbali. Biden pia akaamuru usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Israel katika kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Iran. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na rais wa Marekani. Lakini pia kama haitoshi, tumeona Keir Starmer alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na mfalme Abdullah wa Jordan, kama ambavyo imetolewa taarifa na vyombo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho walizungumza viongozi hao. Kama haitoshi, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amelaani shambulio hilo, akisema nalaani shambulizi linaloendelea kwa maneno makali iwezekanavyo.
Iran lazima ikomeshe shambulizi hili mara moja kwa sababu linapelekea dunia kuingia shimoni. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani kuongezeka kwa ghasia Mashariki ya Kati, akisema tunahitaji usitishaji wa mapigano, aliandika kupitia katika ukurasa wa X. Ifahamike, Israel na Iran zimekuwa mahasimu tangu mwaka 1979 pale mapinduzi ya Kiislamu yalipofaulu mjini Teheran. Utawala mpya wa kisiasa ulitangaza kuanzishwa kwa Jamhuri ya Kiislamu na kuanza kusafirisha nje mapinduzi na kutangaza mapambano dhidi ya Uzayuni pamoja na ukoloni kutoka Magharibi. Kama sehemu ya sera hii, Iran inaunga mkono idadi ya makundi yenye silaha katika maeneo yaliyopo Mashariki ya Kati ambayo yameishambulia Israel kwa siku za nyuma. Makundi ambayo yanapinga zaidi ya Israeli pamoja na Hezbollah kusini mwa Lebanon pamoja na Hamas na Islamic Jihad katika ukanda wa Gaza. Kwa miezi kadhaa, Israel imekuwa ikifanya operesheni ya kijeshi huko Gaza na imeanzisha operesheni dhidi ya Hezbollah ili kusitisha mashambulizi ya roketi ambayo yanaendelea kutoka katika kundi hilo. Baadaye tuliona waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alizungumza akasema, nimezungumza na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant leo kufuatia kitendo cha leo cha uchokozi cha Iran dhidi ya Israel. Waziri na mimi tumeelezea kuthaminiana kwa ulinzi ambao umeharibiwa na Israel dhidi ya takribani makombora zaidi ya 200 ya ballistic ambayo yamerushwa na Iran na kujitolea kusalia katika mawasiliano ya karibu. Pia nimetoa rambirambi zangu za dhati kwa familia zilizoathiriwa na mauaji ya kigaidi ya kutisha yaliyofanywa na Israel. Lakini pia mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan akasema, tunajivunia hatua ambazo tumechukua pamoja na Israel kulinda na kutetea Israel. Tumeweka wazi kwamba kutakuwa na matokeo makali kwa shambulio hili na tutashirikiana na Israel kufanya ulipizi wa mashambulizi ambayo yamefanywa na hao watu wa Iran.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.